Asalamu alaikum binadamu mwenzangu. Je, umewahi kujiuliza maisha ni nini? Umewahi kujiuliza kwa nini unaishi? Kwa nini tunaishi? Maisha ni nini hakika? Nimejifundisha kwa umri nilionao na miaka niloishi hapa duniani mambo mengi kuhusu maisha. Msukumo ni upi unaokupa wewe kuishi kila siku? Je, nini hasa kinachokupa furaha katika maisha? Watu wengi wana mambo mengi ainati tena ya mseto wanayoyachangamkia katika maisha. Lakini binadamu wajua, je, jambo la kimsingi hasa kuhusu maisha ni nini? Mimi nadhani kwamba maisha ni hasa hali ya wewe kuishi na kumgusa mtu fulani katika jamii. Ukifa leo utakumbukwa kwa nini? Ukifa leo utakumbukwa hapa duniani kwa msaada upi? Kuna watu wamepoteza maisha. Mwenyezi Mungu angetuwazia na kutupa hasa ratiba na kutupa mpangilio wa maisha yetu, na sisi binadamu tukaweza kujua ni lini tutaiondoka hii dunia, basi leo dunia yote pangekuwa na mchakato wa vurugu na migogoro. Kila mmoja angekuwa na kikwepa kifo. Lakini hebu angalia, Mungu kweli ni Mungu wa ajabu. Ameiweka siri, hatujui tutaaga lini. Kabla hujafa mtu wa binadamu, utakumbukwa kwa nini? Umefanya nini hapa duniani? Mimi kwangu nafikiri kwamba maisha ni kumgusa mtu hasa, na kwamba wakati haupo aweze kutafakari na kukumbuka. Naam, kuna bwana mmoja, kisa cha kaka mmoja ambaye yotoka Nigeria. Yeye alikuwa anatafakari kuhusu maisha na akatambua kwamba yeye alikuwa ni bilionea na hela. Alafu siku moja akawa anahojiwa, akaulizwa kuhusu maisha ni nini. Akaambiwa kwamba maisha kwake yeye alipokuwa yuahojiwa, akasema ipo siku alifikiri kwamba maisha ni kuwa na mali, akawa na mali aliyotaka. Ipo siku akafikiri kwamba maisha ni kupata rasilimali na kuwa na majengo pamoja na hata hela kwenye benki, akafanya hivyo vyote. Lakini anasema jambo hasa analokumbuka lilompa furaha katika maisha ni siku moja alipoitwa kutoa msaada wa vile viti vya walemavu kwa watoto walemavu, na kwamba aliponunua vile viti na kufika pale, aliona bashasha katika nyuso za wale watoto. Jambo lile lilimvutia ajabu. Mtoto mmoja akaweza kumkaba na kumshika na kutoa tabasamu, na alipotaka kuondoka yule mtoto akawa amemgandia. Akamuuliza, kwa nini hutaki niondoke? Yule mtoto akamwambia, na kuangalia kwenye uso nikumbuke uso wako ili siku moja tukikutana mbinguni niweze kukukumbuka. Jambo hilo lilimtononesha kabisa, na alipokwenda akatafakari kuhusu maisha, akagundua kwamba hakika maisha ni kumgusa mtu. Haijalishi una hela kiasi kipi. Kutoa ni moyo, tajiri ni usambe. Cha msingi ni kwamba mguse mtu maisha yake katika njia chanya, ili wakati haupo, ipo siku atakukumbuka kwamba anaweza akapata faraja kutokana nawe, kwamba hata wakati utakuwa umeaga dunia atakuwa na uwezo wa kukumbuka kwamba uliweza kugusa katika maisha yake, katika taaluma yoyote unayofanya. Wewe uwe mwalimu, wewe uwe daktari, uwe mhandisi, uwe muuza mboga, uwe msukuma mkokoteni, mguse mtu katika njia chanya. Acha watu wakupeze, acha mtu akukumbuke kwa sababu ulikuwa na mguso katika maisha yake. Hiyo ndo raha ya maisha. Hivi vyote tulivyonavyo tutaviacha hapa. Magari, mali, rasilimali, majengo, vyote ni vitu vya duniani. Na sisi binadamu twaishi hapa kwa msimu tu. Baada ya msimu sote twaondoka. Kwa wakati upo hapa duniani, binadamu mwenzangu, mguse mtu kwa njia chanya, akukumbuke, iwe kwamba ulimtoa hatua moja hadi nyingine. Naam, hayo ndo maisha kulingana nami. Maisha huisha, ni mshumaa unawaka, wakati mwingine unazimwa hata kabla ya kuisha. Lakini pindi tunapoishi, ukiwa na mja sekunde, dakika, siku, tenda wema, nenda zako, wema utakufuata. Alafu maisha ni mafupi, hujui utakutana naye lini na wapi, na iwapo kama kesho utakuwa bado naye. Kwa hivyo mimi kaka Bahati na kuomba mja mwenzangu, japo na kabla hujaaga, mguse mtu, mtu akukumbuke kwa uzuri. Huhitaji hela kumfanyia mtu wema, Uhitaji mali, mguse mtu kwa njia chanya. Hayo ndo maisha. Asanteni.